Kero zetu daraja, wanamama na wananchi wa Kimbangulile tuna kero za daraja. Kila siku serikali inatuahidi tutajengewa leo, tutajengewa kesho, lakini daraja hatupati, tunapata matatizo makubwa sana. Mimi nikiwa mama mmoja wapo niliyeshuhudia tukio la kufa mtu na mwanafunzi wa shule akiwa taabani, nikimpeleka shule sekondari anasoma, kazama na akaopolewa na mwingine akafariki, mimi nikiwa mshuhudiaji mmoja wapo. Kwa hiyo kero zetu tunahitaji daraja, mama, daraja, tunapata tabu. Wanamama wanajifungua darajani, wanamama wanajifungua darajani, wanafunzi wetu watoto wanasoma, wanavuka mto, wanapata tabu, wanazama watoto wanasukumana darajani, daraja bovu. Mama, tunahitaji daraja, daraja, daraja. Tunakuomba, tunakuomba tuangalie wananchi wa Kimbangulile, tunapata shida.
Bwana, kwanza sisi tunashukuru Mheshimiwa mbunge wetu Ulega kwa jitihada ambazo unazozifanya, ila tunaomba uendelee kuendeleza jitihada hizi hizi, ila kero yetu kubwa sisi ni daraja. Tunapata shida sana, ni sisi wakazi wa Kimbangulile, Mipeko, tunapata shida, daraja hatuna. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa ujitahidi, na ukiwezekana mama yetu uliko huko, mama yetu Samia, utuangalie kwa jicho la tatu. Tunapata shida wakazi wa huku kuhusu daraja, watoto wetu wanapata shida muda wakishaja maji hapa inakuwa watoto hawaendi shule, hawapate elimu. Kwa hiyo tunaomba mjitahidi, ukiwezekana mtujengee daraja. Daraja hatuna, tunapata changamoto sana juu ya daraja.
Tuanze kupata shida, watu waliokufa nimeshuhudia mimi wanafika karibuni hata 7. Sio kusema mwaka jana, muda mrefu. Unaona tokea mimi nipo mdogo mpaka sasa hivi nazidi kukua na miaka karibuni 33 juu 32, daraja tulioni na watu wanazidi kuteketea. Na mtu mzazi wake mtoto anamforce aende shule hapo kusoma, akitoka hapo akienda utasikia akirudi tayari kaanguka darajani safari. Kazi yenyewe ndio hivyo tu. Afadhali hiyo kero ya umeme inavyochelewa kidogo naweza kusema kuna mara 10 afadhali kuliko hii mara 100 darajani watu wanapoteketea tunakufa. Bora hata tungeanziwa kujengiwa hilo daraja. Mimi nilikuwa naiomba serikali iwe na changamoto hivyo. Na Mheshimiwa Ulega vile vile mbunge wetu angetuzidi kutusaidia, kuiomba serikali tusaidie kwa sababu tunateketea sana raia.
Daraja hili tuna miaka mingi toka Tanzania ilivyoundwa hapa hali mbaya mpaka hivi sasa, mpaka mtu alianguka na bodaboda hapa wakaingia akafa hapa, lakini bado hali imekuwa serikali kidogo hapa wanaona kama kuna panzia leusi hapa paonekani. Kwa hiyo sisi tunashukuru ujioni nyinyi waandishi wa habari na kutuona na hii hali iliyopo hapa, inawezekana serikali ikaona, na hususan ukizingatia serikali ya awamu ya sita ya mwanamama huyu, inawezekana akatuonea huruma sisi watu wa Mipeko huku na watu wa maeneo ambayo Mwanambaya, kwa sababu hii barabara ni barabara nyeti sana. Kama ile ya kule Kilwa Road itakapokuwa imeleta changamoto aina yoyote, hii ndio barabara mbadala ambayo watu wana uwezo wa kupita na kutokea Mwanambaya na kwenda mpaka Mkuranga na mikoa ya kusini. Lakini bado serikali hususani uongozi wa wilaya nao unashindwa kusimamia haya mambo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.